Ni matumaini yangu hujambo mtazamaji, na kukaribisha popote pale ulipo katika kipindi chako mwanana cha Mawazo Pevu, kisima cha fikra. Hakika ni furaha iliyoje kujumuika nawe katika kipindi hiki, na kusihi usibanduke hapo ulipo, kwani nina mengi kwa ajili yako. Mimi ni Mukhsin Mambo. Mawazo Pevu, kisima cha fikra ni kipindi kinacholenga kukupa ufahamu wa masuala mbalimbali yanayopewa kipaumbele katika taarifa zetu za habari. Lakini pia utaweza kupata tahariri katika mada husika itakayokuwezesha kufahamu ni hatua ipi ya kuchukua katika Tanzania inayokuzunguka. Bila ya kusahau mtazamaji, tutapata maoni yako kwa kukufuata hapo hapo ulipo kutokana na mada husika, lakini pia tutasoma maoni yako uliotutumia kupitia kurasa zetu za Facebook ambazo ni TV1 Tanzania na Instagram ni TV1 Tanzania, ambapo maoni yako nitasoma hapa hapa baadaye kidogo. Leo mtazamaji, katika Mawazo Pevu tutajadili kuhusiana na uzinduzi wa kitabu chenye jina Tembo na Faru Wana Haki ya Kuishi Tanzania, Ujangili Lazima Ukomeshwe. Kabla ya kulijadili hili mtazamaji, tupate tahariri. Ujangili una athari kubwa kwa taifa letu. Serikali imekiri wazi kuwa ongezeko la ujangili ni chanzo kikubwa kinachodhoofisha sekta hii ya utalii nchini na kudidimiza uchumi wa taifa letu, hasa ukilinganisha katika Afrika Mashariki, ni Tanzania pekee yenye eneo kubwa la wanyama. Serikali kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii imekiri wazi kuwa upo uwezekano ujangili ukaathiri ajira zipatazo takriban milioni 3.8. Hii ina maana gani? Viongozi wa dini wameona vijana walio na mafunzo mazuri ya kuongoza watalii, madereva, hoteli za kisasa zilizopo katika mbuga, wahudumu waliopo katika migahawa wanavyoyakabili maisha yao kwa ajili ya ajira hii. Sasa unaweza kujiuliza, wanyama wakitoweka hawa wote wataenda wapi? Katika miaka 10 iliyopita, Tanzania pamoja na nchi nyingine za Afrika zimeathirika kwa kiwango kikubwa cha kutisha kutokana na ujangili. Takwimu na tafiti ambazo zimefanyika mwaka 2014, Tanzania imepoteza zaidi ya nusu ya tembo kutoka 110,000 mwaka 2009 hadi tembo 44,000. Faru wamepungua, twiga ambao ni alama ya taifa nao wamepungua kwa kiasi cha kutisha. Majangili wao hawajali kabisa athari ambazo taifa linakabiliana nazo. Hapa ndipo tunapoona umuhimu wa viongozi wa dini nao kuingilia kati. Hii inatokana na wao kuzindua kitabu kipya chenye jina Tembo na Faru Wana Haki ya Kuishi Tanzania. Ujangili wa Tembo na Faru Tanzania Lazima Ukomeshwe, kitabu kilichoandikwa na kamati ya viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam. Mashirika ya World Aid na African Wildlife Foundation nao wamekuwa wakifanya kazi bega kwa bega na serikali yetu katika kampeni inayojulikana kama Ujangili Unatuumiza Sote, kwa ushirikiano wa wizara na viongozi wa dini pamoja na wanasiasa, watu wa sanaa, shule, vyuo vikuu, ili jamii kupata uelewa kuhusu ujangili ni janga la taifa. Utalii unatakiwa uivutie jamii na watu waone kwamba vivutio vya utalii ni mali ya Watanzania. Watu waelimishwe kutunza na kuanzisha vituo vya utalii. Hii ni sehemu ya ajira, hivyo tuunge mkono Wizara ya Maliasili na Utalii ili kutokomeza kabisa mauaji ya tembo na faru, lakini wanyama wote na maliasili kwa ujumla. Na mtazamaji, unaendelea kutazama Mawazo Pevu mara baada ya kupata tahariri. Hebu tuende moja kwa moja kusikiliza baadhi ya maoni ya wakazi wa Dar es Salaam kuhusiana na swala hili la ujangili wa tembo na faru. Je, nini kifanyike hasa katika kudhibiti ujangili huo wa tembo na faru? Hebu tuwasikilize wananchi hawa.
Kitu ambacho kiendelee kufanyika kwa kutokomeza ujangili ni watu waendelee kupewa wapewe elimu jinsi gani ambao tembo hawa na faru wana umuhimu gani katika nchi yetu. Ukiendelea kuona kwamba kuna majangili ambao wanafanya uhalifu au wanaweza wanawaua kwa kupeleka meno yao, kuchukua meno ya tembo na kwenda kuuza kwa bei rahisi. Kitu ambacho ukikaa ukiangalia tembo na faru wana thamani kubwa sana katika nchi yetu.
Kwanza kabisa Nianze kwamba ingesaidia kikubwa au ingewahamisha wale watu ambao wapo karibu na zile mbuga ili kuzuia mauaji ya faru pamoja na vitu vingine, kwa sababu wale watu wanaingia ndani ya mbuga, wanafanya mambo yao, wanafanya nini, kwa ndio wanafanya mauaji.
Wapatiwe elimu ya kutosha juu ya hivi vitu, na pia wajaribu kuonyesha ya kwamba hizi ni rasilimali zetu, na wajue ya kwamba tunaposema ya kwamba wanaingiza pato la taifa, si kwamba utaletewa mlangoni kwako, bwana ni shilingi hii hapa, hapana, bali itakuwa ni kwamba juu ya mambo mazima ya miundombinu, juu ya mambo mazima ya hata uboreshwaji wa kiuchumi wako binafsi, kwa sababu kama pato la taifa likiingia likatumiwa vizuri, miundombinu zikatengenezwa, mara barabara, viwanda, ina maana hii taarifa, hii huduma nzuri itakufikia mpaka wewe.
Waangalie sana mipaka, wapi biashara inapita, kudhibiti mipaka na kudili sana na kule ambapo biashara inaenda, kwa sababu kama utaangalia sana hapa hapa itakuwa ufanyi kitu. Kwa kikubwa biashara inapita wapi, waimarishe usalama mipakani ambapo biashara inapita. Nafikiri itasaidia sana kupunguza tatizo hili.
Elimu itolewe kwa jamii husika, jamii yote ya Tanzania, kwamba wale wanyama ni wajibu wao kuishi ama kuwalinda waendelee kuwepo kama rasilimali ya nchi yetu.
Ya kwanza tungehamasisha wananchi, kwa sababu wananchi ndio wanakaa maeneo ya karibu na mbuga za wanyama. Kwa hiyo tukiwahamasisha wananchi kwa kupitia kwa mfano wasanii kama Diamond, Alikiba, tukipitia kwa wasanii na tukaanza kuwahamasisha sehemu hadi sehemu, nafikiri inakuwepo bora zaidi.
Na mtazamaji, hakika umeweza kusikiliza mitazamo tofauti kutoka kwa wananchi hao wakielezea kuhusiana na je, ni kipi kifanyike ili kudhibiti ujangili wa faru pamoja na tembo. Mtazamaji, kulijadili hili studioni ni naye hapa Mchungaji Christosila Kalata, mwandishi wa kitabu cha Tembo na Faru wana haki ya kuishi Tanzania. Mchungaji, karibu sana katika studio zetu na hususan katika kipindi hiki cha Mawazo Pevu.
Asante sana. Asante sana.
Naam, labda moja kwa moja twende dhamira ilikuwa dhamira yenu au dhamira yako ya kuandika kitabu hiki ilikuwa ni nini?
Niseme tu kwamba sisi viongozi wa kamati ya amani ya dini mkoa wa Dar es Salaam tulipopata nafasi ya kutembelea mbuga zetu za wanyama hasa pale Tarangire na Arusha National Park, tuliweza kujionea jinsi ambavyo wale wanyama wanavyovutia. Lakini pamoja na ziara ile tulishtushwa na jambo moja, kwamba ile tulipopewa zile takwimu za jinsi ambavyo kutoka idadi ya tembo 300,000, 300,000 na ushei hivi kidogo, kupungua ghafla kufikia 50,000. Hilo jambo kwa kweli lilitusikitisha na lilitustua sisi viongozi wa kiroho. Na katika mstuko ule tuliona kwamba ina maana kwa mtindo huu wa ujangili ambao unaendelea kufanyika, ina maana kwamba kutoka 50, ina maana kwamba kama kutoka 300,000 imepungua ghafla na kwenda kwenye 50,000, ina maana katika kipindi kifupi tena itakuwa tembo atabaki mmoja, Itakuwa hawapo.
Hawapo, yeah.
Kwa hiyo mimi ni mchungaji pia ni mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo nasema kwamba nilipata sauti niandike kwamba ujangili haukubaliki, ujangili ni dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mungu amewaumba wanyama hawa waishi na amewaweka katika mbuga. Na usishangae sana hata katika umri wako ndugu yangu wewe, nafikiri haikushangazi kuona wanyama hawa wamekuwa wanaishi na baadhi ya makabila na walikuwa wanapishana.
Ni kweli kabisa.
Na katika mpishano huo hatujawahi kuona ukatili huu unaofanyika au uharibifu huu unaofanyika katika hii miaka ya 2000 kuanzia 12 mpaka 2015, uharibifu wa ghafla ambao umefanyika, na hii imemshitua kila mmoja. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tukaona kwamba ni vizuri tuandike hiki kitabu. Na hiki kitabu kitajikita katika katika vitabu vitakatifu, Biblia na Qur'ani. Na kwa sababu hakuna muumini au hakuna mwananchi yoyote ambaye hahudhurii kanisani au msikitini, na kama kuna pasenti ndogo ambayo ambao hawana labda hawana dini, ni wapagani, ni wachache mno, lakini wengi wao wanafika katika ibada na kusikia neno la Mungu.
Au msikitini.
Kwa hiyo tuliona tutumie neno la Mungu katika kuhubiri na katika kupaza sauti kwamba kuua wanyama sio tembo tu na faru, bali mnyama yoyote hata sisimizi ni dhambi.
Haya, mtazamaji, kama ulivyoweza kushuhudia maneno yake mchungaji akielezea kuhusiana na dhamira ambayo iliwapelekea wao na yeye mwenyewe kuweza kukaa na kuweza kutunga kitabu hiki ambacho kinaeleza wazi tu kabisa kwamba ni tembo faru wana haki ya kuishi Tanzania. Tembo faru wana haki ya kuishi Tanzania. Hicho ndicho kitabu ambacho kimetungwa kama unavyoona Reverend Christosila Kalata akiwa ametunga. Kina mambo mengi ambayo yamezungumzia kuhusiana na ujangili, lakini vile vile ujangili wa hawa tembo pamoja na faru. Sasa twende moja kwa moja kwenye uzinduzi wenyewe.
Ndio.
Kwanza mapokeo mara baada ya uzinduzi, mapokeo mmeyapokea vipi katika kitabu hiki?
Ndio. Mapokeo ni makubwa. Mapokeo tunasema kwamba ni makubwa, na hiki kitabu kitabaki kuwa ni kitabu cha historia kwa sababu waliofika pale viongozi mbalimbali wamefika. Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alikuwepo pale, viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa walikuwepo pale, wachumi walikuwepo pale, mabalozi walikuwepo pale,
Ali Hassan Mwinyi. Na labda pengine wanazungumziaje kitabu chenyewe?
na wamesapoti hili wazo, na lengo ni kwamba inatakiwa hiki kitabu kisambazwe dunia nzima. Na target ya kwanza, lengo la kwanza kabisa ni hiki kitabu kifike China.
Aha.
China, hasa mahali ambapo bidhaa hii ndio ambapo iko kwa wingi.
Iko kwa wingi huko.
Na ni katika kautafiti kadogo tu tulikofanya ni kwamba Wachina wenyewe hawafahamu kwamba meno ya tembo na zile pembe za faru zinazopelekwa pale hawafahamu kwamba zinatokana na kuua. Wanafikiria kwamba wale wanyama wanakufa kifo cha kawaida tu cha uhai wao. Hawajui. Kwa hiyo wanatakiwa
Lakini kumbe wapo majangili ambao ni kazi yao ni kuua na kwenda kufanya hiyo biashara.
ni kuua na kupeleka hizi haya meno na
Sasa mchungaji, umezungumzia kuhusiana na kitabu kusambaa duniani kote na hususan kule China.
dunia nzima.
Mnadhani, kwa sababu nikiangalia kitabu hiki zaidi, aha, kipo kwa Kiingereza na kwa Kiswahili, sio?
Ndio.
Aha, basi vizuri sana, kwa sababu naamini kabisa kwamba kikiwa katika mfumo huu wa Kiingereza na Kiswahili basi itasaidia hata wengine huko duniani kuweza kujua nini kilichomo.
Ni sawa, hii ni nakala ya kwanza ambayo WildAid wamefadhili. Imetoka nakala 5,000. Kwa hiyo ina maana kwamba hatua inayofuata kwa ajili ya lengo la nakala hizo milioni 20 ina maana kwamba zitatafsiriwa katika lugha mbalimbali. Na lugha ya kwanza itakuwa ni Kichina, Kifaransa, na hii kwa sababu hiki kitabu kimewekwa katika lugha mbili mchanganyiko hapo, kitawekwa sasa kwenye lugha ya Kiswahili peke yake na lugha ya Kiingereza, Kifaransa na lugha nyingine ambayo kwenye maeneo husika ambayo hawa wanyama wapo itabidi kiweze kusambazwa katika maeneo hayo.
Sawa. Tumeona na tumeshuhudia asilimia kubwa, naweza nikasema Watanzania na Afrika kwa ujumla, kumekuwa na hii tabia ya kutokusoma vitabu na hususan vitabu ambavyo vinatungwa na wazalendo. Wachungaji kama nyinyi mnaamua kutunga vitabu kama hivi ambavyo ni vina mantiki. Pengine labda mna utaratibu mwingine ambao mtauweka wa kuhakikisha kwamba Ujumbe huu uliomo kwenye kitabu hiki unafika, kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano kuona ni jinsi gani mnaweza kufikisha ujumbe kwa haraka na hawa tembo na faru waache kuuawa.
Aha, umesema swali moja zuri kabisa. Ni kwamba tayari hii taasisi itatengenezewa mtandao. Haraka sana mtandao utatengenezwa na jambo la furaha au la kufurahisha ni kwamba hiki kitabu pamoja na unavyokiona gharama yake na thamani yake ni kubwa, lakini kitagawiwa bure.
Kwa hiyo kitakuwa ni bure, hakuna malipo yoyote.
Ni bure, hakuna malipo, kwa sababu kuna watakaogharimia kukichapisha. Kwa hiyo kuna taasisi mbalimbali za kimataifa na za hapa ndani ambazo zitachangia kukichapisha hiki kitabu. Na kile kitendo sasa cha mtu kukipata kile kitabu, kwanza hata kama sio msomaji, akifungua ndani akiona yaliyomo tayari anasoma, kwa sababu kimetengenezwa katika utaalamu.
Utaalamu wa hali ya juu.
Yani mtu yeyote akikisoma kwanza anakutana na neno, mstari wa neno la Mungu, anakutana pale mstari wa Biblia, anakutana na mstari wa Qurani, anaangalia mandhari iliyoko, yani kama vile anaiona. Kwa hiyo anasoma, hakimtii uvivu wa kusoma.
Sawa sawa.
Naam.
Haya basi, tutakaporejea tutazungumza ndani kwenye kitabu chenyewe kina mambo gani, pengine unaweza ukagusia mawili matatu ambayo yameandikwa katika kitabu chenyewe katika kuhakikisha basi tunarudisha hadhi ya wanyama wetu na utalii wetu, tusione majangili wanaingilia kati katika kuwaua na vitu kama hivyo.
Naam, naam.
Mtazamaji, tutapata mapumziko mafupi na tukirejea basi tutaendelea zaidi. Tafadhali usiondoke. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi. Kipindi hewani ni Mawazo Pevu, na leo tunajadili kuhusiana na ni nini kifanyike katika kudhibiti ujangili wa tembo na faru, lakini vile vile kama unavyofahamu kimezinduliwa kitabu hiki. Ni kitabu cha Tembo Faru Wana Haki ya Kuishi hapa nchini Tanzania, na kimezinduliwa na mchungaji kimeandikwa na mchungaji Kristosila Kalata ambaye ni naye hapa studio. Tumejadili mengi kuhusiana na ni kipi au dhamira haswa ya kutunga kitabu hiki. Amezungumza mengi sana na bado tuko naye, lakini kabla ya kuendelea, mtazamaji, pengine nisome maoni yako ambayo umeweza kututumia kuhusiana na ni kipi unadhani kifanyike katika kudhibiti ujangili wa tembo pamoja na faru. Wa kwanza huyo ni naye Bwana Ismail Mungaya, anasema ya kwamba nafurahi, ameandika kwa urefu kidogo. Nafurahi kwa mada hii muhimu sana kwangu, hasa nikiwa kama moja kati ya wanaohitaji kushuhudia wimbi la wageni kutoka nje ya nchi kuja kutembelea nchi yetu. Ujangili ni janga ila linazuilika. Moja kati ya jambo la msingi kabisa la kufanyika ni kuweka sheria kali kwa wanaokamatwa, ikiwemo uchunguzi wa mtandao wote wa namna wanavyofanikisha shughuli hiyo ya ujangili, kwani nadhani lazima kuna kuwezeshwa kutekeleza jambo hilo. Pili ni kuweka wafanyakazi na wanyamapori waaminifu wenye kuwa tayari kuwa sehemu ya kulinda wanyamapori hao, kwani yawezekana hao hao wanaofanya kazi katika mapori hayo ndio wanaotoa details za namna ya kufanikisha ujangili wa tembo na faru. Haya, umeandika kwa urefu zaidi na mwisho umemalizia kwamba Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wanyamapori wetu. Haya, asante sana, na bila shaka maombi hayo yatakuwa yamefika kwa Mwenyezi Mungu. Mwingine huyu ni Lukabula Baraka Kanyamwenge, anasema ya kwamba elimu ya kutosha itolewe kwa wananchi ili isaidie kutoa taarifa ya majangili, kwa sababu majangili tunaishi nao katika jamii zetu, na mamlaka husika iwajibike kwa kuweka ulinzi mkali katika kuhakikisha viumbe hao hawatoweki. Na mwingine ni Real Good Luck, sheria madhubuti zipitishwe kwa yeyote atakayekutwa na kosa la ujangili huo, pia pawe na ulinzi wa kutosha katika hifadhi zote zenye wanyama hao. Pengine hao ndio ambao wameweza kutumia maoni yao katika ukurasa wetu wa Facebook. Pengine Nikiangalia katika ukurasa wa Instagram, yupo mmoja hapa anaitwa Jojo Joy Masawe. Ni hao walinzi waliopewa kazi hiyo kuwa waaminifu tu itasaidia. Huyo ni Jojo Joy Masawe kutoka ukurasa wetu wa Instagram. Naam, mtazamaji studioni, kama nilivyokueleza, ni naye mchungaji Christosila Kalata akielezea kuhusiana na kitabu hiki ambacho amekiandika, Tembo Faru wana haki ya kuishi hapa Tanzania. Amezungumza mengi. Mchungaji, hebu twende ndani zaidi, tuzame ndani kidogo, kama mawili matatu ambayo umeyaandika, ni yapi makubwa zaidi uliyoyagusia?
Ndio. Naam.
Karibu.
Kwanza jambo ambalo nimeanza nalo kubwa kabisa kabisa ni kuhusu uumbaji. Mungu alipoiumba hii dunia na kumweka mwanadamu katika hii dunia, alijua kwamba niwaweke tembo Tanzania, niwaweke faru Tanzania, niwaweke wanyama katika mbuga mbalimbali zilizoko Tanzania. Kwa hiyo hayo ni mapenzi ya Mungu. Angewaweka mahali pengine.
Ni kweli.
Kwa hiyo amewaweka hapa kwa sababu ni mahali salama, ni mahali ambapo tembo anaweza kuishi na kufanya safari zao wakijimwaga kwenye nyumba yao ya mbuga.
Au watoto wa mjini wanasema wakijiachia.
Wakijiachia. Na ni ajabu kabisa ni kwamba tembo anafahamu kwamba yuko katika eneo salama. Kwa hiyo kuna jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu, na ndio maana nimeanza na uumbaji. Mungu alipoweka uumbaji, maana yake kuna mzunguko wa maisha. Kuna mzunguko wa maisha. Kwa hiyo katika mzunguko huu wa maisha ni kwamba kama mwanadamu angejitambua, na sisi viongozi wa kiroho sasa tunamrudisha mwanadamu aweze kujitambua kwamba kuna mzunguko wa maisha. Nilitumia mfano mmoja hata siku ile ya uzinduzi nikasema kwamba bila shaka ndugu yangu mtangazaji, we ni mkazi wa hapa Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Mimi natoka kwenye usharika mmoja pale unaitwa Vingunguti. Sijai kusikia pale mbuzi wamepungua.
Wapo siku zote.
Wanajaa tu.
Wanajaa tu.
Ng'ombe sijai kusikia wamepungua. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam, mimi pamoja na umri huu sijai kukosa samaki. Kwa sababu mzunguko ule wa wale wanyama upo.
Upo.
Kwa hiyo kuna matumizi ya kutumia bila kuathiri ule mzunguko wa maisha. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi tunatakiwa kurudisha akili za mwanadamu aelewe kwamba mzunguko wa maisha hata wa hawa tembo wakiachwa waishi. Tembo anaweza kuishi miaka 80, 90, alafu akafa kifo cha kawaida. Kwa hiyo wewe kama una hamu, unahitaji hiyo pembe, hebu fikiria hao tembo walioachwa waishi maisha yao, wakafa kifo cha kawaida. Kutakuwa na meno ya tembo ambayo hata pakuyaweka hamna.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni kurudisha akili ya mwanadamu iachane na uharibifu, ili kusudi maisha yawe kama ya kawaida.
Haya. Najua mchungaji, yako mengi ambayo yameandikwa kwenye kitabu hiki.
Ndio. Kabisa kabisa.
Pengine ni fursa kwako mtazamaji kujipatia kitabu hiki na kuweza kusoma mengi ambayo hatuwezi kuyasema yote yaliyoandikwa kwenye kitabu hiki.
Kabisa kabisa.
Pengine sasa mchungaji, je, elimu gani itolewe ili kuweza kuwafanya wanajamii kuwa mabalozi katika kulinda hizi haki za wanyama na hususan tembo na faru?
Mimi labda tu niseme hasa kwa Watanzania. Kwa Watanzania kwanza, kitu cha kwanza ni kuwarudisha katika kujua kwamba Mungu yupo, na kuwarudisha kufahamu kwamba Mungu ameweka maisha yanayohusiana. Hawa wanyama pamoja na kwamba tembo ana mwili mkubwa na nini, lakini wana mahusiano na ustawi wa mazingira. Kwa sababu kitu kimoja ambacho mimi nilikiona pale kwenye mbuga za wanyama ni kile kinyesi. Kile kinyesi ambacho tembo amekitoa. Sasa ule mzigo ule ambao tembo ameutoa, unajua hata jinsi ambavyo sio kinyesi cha kawaida. Lakini kwa utafiti wa haraka haraka tumeona kwamba kumbe kile kinyesi chake kinachukua mbegu ambazo bila kupitia katika kinyesi kile haziwezi kuota.
Kwa hiyo imefikia na wengine wamekitumia kile kinyesi kinatibu, wanasema kwamba ule moshi wake ukiuvuta ule unatibu baadhi ya magonjwa.
Lakini ni ya kweli hayo mchungaji kweli?
Lakini yani
Au ni beliefs tu hizi?
ni kwamba yale majani yanayoyaingiza ndani ya tumbo, huyu tembo ana aina ya mmeng'enyo tofauti na wanyama wengine.
Ndio.
Ndio maana kile kinyesi kikitoka kinakuwa ni kibichi, kinakuwa kinabaki katika ubichi wake. Kwa hiyo kina kitu ambacho kimechanganya mle ndani. Kuna aina ya madawa yaliyochanganyika mle ndani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba nafikiri wataalamu wayachukue yale, waangalie, waende kuyapeleka kwenye maabara, waone ni aina gani ya mchanganyiko ule na unatengeneza kitu gani ambacho kinaweza kuwasaidia, kuliko kuwaachia hawa wengine hawa wanafikiria kwamba sasa wanatumia katika njia ambazo sio za kitaalamu.
Sawa sawa. Ndio. Sio za kitaalamu. Naam. Mchungaji, naomba nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa maelezo yako haya na hususan katika kuja kutuletea kitabu hiki, lakini wananchi wa Tanzania waweze kufahamu kwamba kuna kitabu kimetoka kuhusiana na hii tembo na faru kwamba wana haki ya kuishi Tanzania na kukomesha huu ujangili.
Naam, naam. Ndio.
Nikushukuru sana kwa kuweza kufika, muda sio rafiki. Bila shaka tutakapokuhitaji tena kwa mambo mengine mengine zaidi utakaribia.
Asante sana.
Asante mtazamaji. Shukran. Kufikia hapo ndio tunafikia tamati ya kipindi hiki. Nikushukuru mtazamaji kwa kutenga muda wako kutazama kipindi hiki. Mjadala huu bado unaendelea katika kurasa zetu za Facebook ambao ni TV1 Tanzania na Instagram ni TV1 Tanzania. Huko unaweza kuendelea kuchangia. Shukran kwake Sam Zebidayo kwa mavazi haya, Halima Kingu kwa makeup. Nikushukuru sana, endelea kutazama vipindi vyetu vinavyoendelea. Hadi hapo kesho kwa mara nyingine, mimi naitwa Mukhsin Mambo. Asante